Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniu lilmajhuli kwa maana.
وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. عباد الله، enyi waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala, tukiwa tuko mwishoni kabisa mwa mwezi wa Allah na mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram, biidhnillahi tabaraka wa taala, Ijumaa hii ni Ijumaa ya mwisho ndani ya Muharram, Muharram iliyo ndani ya mwaka 1446. Ijumaa ijayo tutakuwa tunaishi ndani ya mwezi mwingine katika mwaka huu mpya wa Kiislamu. Ndugu zangu, ukisoma na ukitazama dini hii ya Uislamu, Allah tabaraka wa taala jaala hadhihi al-umma, ameufanya umma huu ilivyo uwe ni ummatan qaida la maquda alayhi, kaufanya ni umma ambao uwe ndio umma wenye kuongoza, sio umma wenye kuongozwa, umma wenye kuongoza. Jaala hadhihi al-umma sayyida wala masuda, kaufanya umma huu uwe ndio umma tawala, sio wenye kutawaliwa. Hivi ndivyo ambavyo aliofanya Allah tabaraka wa taala. Jaala al-umma allati tuathir wala tataathar, na Allah kaufanya umma huu ni umma wenye kuathiri, sio wenye kuathiriwa. Wenyewe kazi yake ni kuathiri. Allah tabaraka wa taala amemina radhi kwa wengi sana kwa maswahaba walioishi na mtume wakamuona, wakaamini, wakafanya kweli katika dini hii, na wakataka dini hii imfikie kila kiumbe katika ardhi hii, na walilifanya hilo. Miongoni mwa hayo, mjadala uliokuwa baina yao juu ya tarehe ya Kiislamu, wakakubaliana chini ya Amir Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu wardah kwamba tarehe yetu tuianze kunako hijra, kwa sababu hijra ndio ilikuwa chemchem na chimbuko la umma huu kwenda kwenye ustawi wake. Kwa hiyo tarehe ianze hapo, na mwezi wa kwanza katika miezi 12 ya Kiislamu tuanze kwenye mwezi wa Muharram. Moja katika madhumuni yao ni kwamba sisi tubakie na mafunzo katika hasa hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hijra kama hijra ni tukio ambalo limeshapita, muda wake ushapita, limefanyika, limeshapita, lakini hunaka ibar, kuna mazingatio maalum mimi na wewe ambayo mimi tuzingatie kupitia tukio hilo, wa durusu na mafunzo maalum ambayo yataendelea kuwepo ila kiyami saa, mpaka kiyama kitaweza kusimama, tuendelee kuaidhika, na hususan katika zama tulizokuwepo, ni zama ambazo umma huu huonekana ni umma duni, umma dhalili kweli kweli, mnyonge, unaonewa kila kona, hauna nguvu yoyote, kama tulikuwa hatuna mashiko wakati sisi ndio sahihi na ndio wenye mashiko. Inna dina inda Allahi alislam. Kwa kuwa ni umma ambao umefanya uwe wenye kuathiri, sio kuathiriwa. Na kila mwanadamu ambaye anasema Muislamu awe na sifa ya kuathiri popote alipo, asiwe na sifa yeye kuathiriwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa katika ardhi ya Makka, ardhi iliyojaa matawuti, makufari, tena wapiga vita kwa nguvu zote, lakini jamii ya Maka imeonekana kuwa ikisilimu, ikirudi kwa Mola kwenye dini ya asili siku hadi siku, watu wanabadilika. Watawala wa eneo hilo wakaona hakuna njia isipokuwa sisi la kufanya ni kumuondosha duniani kiumbe huyu. Kwa njia zote tumeshindwa, rai na saha mbalimbali, hadaa mbalimbali, hata kutoa mali kwake imeshindikana. Bado watu wameshika msimamo ule ule, watu wanateswa, watu wanadhalilishwa kweli kweli, lakini bado ahad ahad ahad, wamemshiba ile tauhidi, hawawezi kuiacha. Sasa nini cha kufanya? Tukate mzizi wa fitna. Yule anayesababisha haya tumuondoshe duniani. Kwa hiyo wakakubaliana kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wakati wao wameambizana hilo na wanajiandaa kulitekeleza hilo, wao wanapanga na Allah anapanga. Dini hii ni ya Allah, si ya kiumbe mwanadamu. Lakini lipi litakaloshinda? Bila shaka la Allah, ambalo limeshikwa na mtu wa Allah. Hilo ndio litakachukua nafasi katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akampa ruhusa na idhini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa ondoka hapo Maka, nenda katika mji mtakatifu wa Madina, nenda huko, si kwa maana unaikimbia ardhi ya Maka, nenda kwanza huko. Fi hikma, kuna hikma inatafutwa hapo, nenda. Watukufu wa Islamu, ambacho mimi nakitaka kwako uelewe na hakika utoke na mafunzo kweli kweli, si tu kusikia narration ya tukio hili mwanzo mpaka mwisho, lakini jifunze na uzingatie. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kabla hajachukua hatua ambayo amepewa ruhusa na Mola wake, sasa ondoka, kuna mambo aliyafanya ili kuhakikisha misheni yake inatimia. Na tujue kwamba Allah hakushindwa kuwaondosha wale wote wakorofi, ima kuwapa maradhi kwa kuwa hataki kuamini, au kuondosha duniani hakushindwa, au kuwanyamazisha, kuondosha nguvu. Allah hakushindwa, akawaachia na nguvu zile vile vile wawe nazo na jitihada zao vile vile wawe nazo, kawaachia wafanye vile vile. Lakini Allah tabaraka wa taala kamfunza mtume wake na amempa taratibu ambazo mimi na wewe ndio mafunzo kwetu leo. Kwanza aliteua watu ambao walikamilisha dhamira yake kuanzia pale Maka alipo na kule anapofikia. Katika ardhi ya Madina alipeleka wajumbe, na mjumbe wa mwanzo katika Uislamu kuhama ni balozi wa mwanzo, awwalu safirin fil Islam huwa Mus'ab bin Umair. Yeye ndo alimpeleka Madina, tena akiwa ni kijana mdogo sana, ni kijana aliyekuwa mtanashati.
Akampeleka Madina, akafanya kazi kubwa kule Madina. Hakika Mus'ab bin Umair fataha al-Madina kabla majii al-Habib Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliifanya Madina kuwa ni jamii ya Kiislamu, hata mtume hajafika yeye ashafanya kazi hiyo. Alifanya kazi kubwa sana ya kulingania na kuwafanya watu warudi kwa Allah, na alipeleka mtu sahihi katika mazingira sahihi. Jamii ya watu wa Madina ilikuwa ni jamii ambayo inajiona na ufahari sana wa kimali na mfano kama huo, ni watu walikuwa na uwezo mkubwa. Kapeleka Mus'ab bin Umair ambaye analingana na mazingira hayo. Kupitia Mus'ab bin Umair kuna watu ambao walisilimu, ambao ni wakazi wa Madina, ni watu wanaotegemewa, watu ambao kauli yao ndio inaisikilizwa. Sa'd bin Mu'adh aslama ala yadayhi Mus'ab bin Umair, alisilimu kupitia Mus'ab bin Umair. Tunajua Sa'd bin Mu'adh nani? I'tazza arsh Rahman mautihi, arshi ya Allah litikisike kufa kwake huyu Sa'd bin Mu'adh. Wa Usaid bin Hudayr, na ni miongoni mwa watu wakubwa sana walijulikana katika ardhi ya Madina. Na huyu nazala almalaikatu bisamai qiraatihi, malaika waliteremka kuja kusikiliza qiraa ya Qur'ani na kuisoma huyu. Hao wote walisilimu kupitia Mus'ab bin Umair. Alipeleka wajumbe kule, wakawa wanafanya kazi kuandaa mazingira kabla hajafika. Katika ardhi ya Maka akamteua Ali ibn Abi Talib, ni kijana mdogo sana, umri wake miaka 10, hashuki hapungua zidi umri wake eje hizo. Na Mus'ab bin Umair alikuwa bado ni kijana mdogo, angawa alikuwa mkubwa kuliko Sayyidina Ali, lakini bado ni kijana mdogo. Akamteua Abdullah ibn Abi Bakari ambaye huyo ni mtoto wa Abubakari. Kazi yake moja tu, ile kuondoka kwake pale, sehemu atakayofikia kabla kwenda Madina, sehemu ya kujificha, inahitaji mtu ambaye atakayekuwa anafanya ufuatiliaji wa taarifa ndani ya Maka kuzipeleka pale, kuna taarifa gani huko. Abdullah ibn Abi Bakari ilikuwa ni kazi yake ni hiyo. Akamteua Asma binti Abi Bakari, watoto wa Bakari wote hawa. Kazi yake nini? Ni kupeleka chakula eneo ambalo wao watafikia na kujificha kwanza. Kazi yake ni hiyo, aifanye yeye. Akamteua Amir ibn Fuhaira ambaye walikuwa ni maula wa Abi Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda. Yeye kazi yake ni kuchunga mbuzi na kufuta zile nyayo ambazo yeye mtume kapita na hawa wanaokwenda kupeleka taarifa au kupeleka chakula, yeye afute zile nyayo zisionekane, ili Makureshi wasijue wapo hao wako sehemu gani. Kamchagua Abdullah ibn Urayqit dalil, muonyesha njia huyu, kwa sababu wao kutoka Maka kwenda Madina hawakupita njia iliyozoeleka, kwa sababu wanajua wanatafutwa, watafatwa. Wamepita njia nyingine isiyokuwa njia ya kawaida. Kwa hiyo lazima wamtafute mtaalamu wa njia iliyofika kwa wepesi na bila kuhangaika na kupata tabu. Akatafutwa mtu maalum ambaye anaitwa Abdullah ibn Urayqit. Yeye kazi yake ni kuonesha njia kutoka pale wanapoondoka mpaka wanapofika katika safari yao. Na safari kawaida ya watu wa Maka wanapoondoka huwa hawaondoki wakati dhahira, kwani ardhi ya Maka ni ardhi yenye joto kali sana. Muda wa kuondoka mara nyingi inakuwa ni time za jioni au mapema sana asubuhi, lakini si kuondoka mchana. Siku hiyo wameondoka mchana. Taarifa ambazo Abubakar alipewa na Mtume salama ni wakati dhahira, kamfuata wakaondoka muda huo. Kipindi hicho Makureshi hawategemei mtu kuondoka muda huo, kwa wao pia wamejiacha. Katumika njia hiyo. Kawaida wanapokuja Madina wanapita njia ya kaskazini, lakini wakachukua njia ya kusini. Hawakwenda kaskazini moja kwa moja, wakaenda mpaka wakajificha katika pango. Sasa ndugu yangu Muislamu, katika haya yote ambayo wewe unayaona Mtume kayafanya, ambayo yamekamilisha ile mission ambayo anaitaka, namna alivyofanya uteuzi. Kwanza kabisa, kwa jicho la kawaida kabisa tunaona dauru shababi fil Islam, nafasi ya vijana katika Uislamu. Hao wote walioteuliwa, kuanzia balozi wa kwanza anayebakia pale nyumbani kwa ajili ya kugawa amana za watu na wale wengine wote wote walikuwa ni vijana kabisa, fi rayani suba, bado chipukizi. Tunaona nafasi ya vijana katika huu umma wa Kiislamu.
Ndugu zanguni katika imani, haya pia si tu kwamba kila kijana unaweza kumweka kwa sababu kijana, lazima awe amekuwa na kategori sahihi kwa nafasi na sehemu unayemweka, na hii wanaita wad'u rajulil munasib fil makani almunasib, kumteua mtu ndiye katika sehemu iliyokuwa sahihi. Mus'ab bin Umair alikuwa ni mtu sahihi katika wakati ule, kwa zama zile na mazingira yale aliyopelekwa. Ali ibn Abi Talib alikuwa mtu sahihi, ni jasiri, shupavu, si mwoga. Kadhalika kila aliyeteuliwa alikuwa mtu sahihi katika sehemu sahihi. Ukifanya hivi, mara nyingi sana matarajio yako mafanikio huwa ni karibu. Kama ukifanya kinyume chake, kumweka mtu ambaye sio sahihi pale ambapo si sahihi kwake yeye, ni hatari kubwa sana. Hali aliyofanya Mtume Muhammad sallama na mafanikio yakaonekana kwa makubwa, kwa sababu alijaribu kuangalia nani na pahala gani. Waislamu leo katika mambo yetu ya Kiislamu na yako binafsi, unayafanya haya ili kufanikisha ule unalolikusudia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoka mpaka akafika katika pango Gharu Thauri. Ndugu zangu, pango hili kila aliyejaribu hata kwa jicho lake tu kusogea na kutazama na kuona ataamini ya kwamba kweli watu walikuwa na mkakati, si mchezo. Pango lenyewe unapanda juu alafu unaingia ndani, na shimo lenyewe kwa ndani upana wake hauzidi mita moja na kidogo, kwa mujibu wa kauli ya watu wa historia katika maeneo hayo. Ni mita 1 na kidogo. Wameingia ndani ya pango hilo, wamekaa watu wawili kwenye pango hilo, wamejificha. Yote ya nini? Yote haya, hii yote al-akhdhu bil asbab. Tunafundisha Waislamu tukamate sababu. Miongoni mwa ukamilifu wa itikadi ya muumini ni kuikamata sababu, lakini asiamini sababu, amuamini yule aliyeweka sababu hiyo. Kwani Mtume wetu Muhammad salama wakati akiwa ndani ile pango, Makuraishi wameshatambua kwamba kiumbe hayupo, wameshaondoka, wametoka kwa kumtafuta haraka haraka, na wamejipanga na silaha na kundi la watu wenye kujielewa na wenye nguvu, akiwemo akina Abu Lahab, akina Abu Jahal. Wakaisogea mpaka kwenye lile pango Gharu Thauri. Kufika eneo hilo tu, Siddiq anawasikia wakiwa ndani ya pango wanazungumza, anamwambia kumwambia sahibu wake, rafiki yake, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, law nadhara ahaduhum ila tahti qadamaihi la raana, kama mmojawapo katika hao atatazama chini ya nyayo zake, sisi atatuona. Ni kauli gani ambayo Mtume salama alimwambia Siddiq na ni funzo kwetu sisi? Akamwambia, ya Aba Bakari, ma dhannuka bithnaini thalithuhum Allah, ni ipi dhana yako watu wawili watatu Allah tabaraka wa taala. Tazama jitihada yote aliyofanya Mtume Muhammad salama, hakuamini kwamba ile ndiyo kila kitu. La, anaambia Bakari, sisi tumechukua sababu, tunaye Allah tabaraka wa taala. In kuntum ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun, kama nyie mnaumia na wao wanaumia, mnapata tabu kwa kuzitafuta sababu na wao hivyo hivyo wanapata tabu hiyo. Watarjuna min Allahi ma la yarjuna, bali nyie mnataraji kwa Allah ambayo wao hawayataraji. Nyie mna msaada wa Allah, inna Allaha ma'ana. Anambia ya Bakari, nini dhana yako? Wawili watatu ni Allah. La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah yuko pamoja na sisi. Hakusema ya Bakari la takhaf, usiogope, kaambia la tahzan. Siddiq lam yakun khaifa, hashahu Allah an yakuna jabana, ni mbali kabisa Siddiq kuwa ni mwoga, kwani yeye nafasi ile ya kutaka usuhuba na Mtume Muhammad sallama, mbali na kwamba alichaguliwa yeye mwenyewe alikuwa anaitaka nafasi ile.
Kwamba mimi nataka nisubiane na wewe, watu wanaweza kuondoka ikabakia. Anataka usuhuba na Mtume salama, akijua Mtume yupo katika harakati ya mazingira mabaya, jamii yake inataka kumuua yeye, ili wakujali asuhbata ya Rasulullah, nataka niwe karibu na wewe, tusubiri pamoja. Kaomba mwenyewe, lakini Allah kampa taufiki Muhammad salama, akamwendea akamwambia nataka wewe tuambatane. Kwa hiyo hakuwa mbuga hata kitu, lakini huzuni ya kudhuriwa Mtume Muhammad salama, huzuni ya kutokamilika lengo lao, ndio maana akasema la tahzan, sio la takhaf, la tahzan, hakuwa na hofu, usiwe na huzuni, inna Allaha maana, Allah yuko pamoja na sisi. Maiyatullah maa Muhammad sallama wa maa Abi Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu arda. Qur'ani ina maneno haya mawili, inna ma'iya rabbi sayahdin, inna Allaha maana. Nabii Musa wakati anavuka bahari, Firauna anakuja, watu wake akasema inna lamudrakun, e Musa, sisi tayari tumeshakamatwa, tazama jamaa wanakuja kwa spidi kubwa. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin, akamwambia hapana, msio na hofu, Allah yuko pamoja na mimi ataniongoza, yuko pamoja na mimi ataniongoza. Subhanallah, wale wafuasi wa Musa hawakuwa na imani sawa na Musa. Kwa hiyo akasema yuko pamoja na mimi, huku anasema inna Allaha maana. Ina maana imani ya Abubakari na imani ambayo aliyokuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni sawa sawa, wote wana imani ya Allah, si mwingine anamwamini Mungu, mwingine anaamini vitu vingine, la. Na katika tarehe Siddiq anaonekana wazi hakuwa miongoni mwa walioshuhudia masanamu katika maisha yake. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu arda. Ikhwan, wa huna risala, na hapa tunatoka na ujumbe, kullama dhaqat ittasa'at wa kullama ishtaddat infarajat, kila hali ikiwa mbaya zaidi basi wepesi upo, na kila shida ikikithiri faraja ipo. Wallailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajri, usiku kadiri utakavyorefuka lazima alfajiri ichomoze. Dhiki wanaipata hii, matumaini muda si mrefu faraja itatoka. Ndani ya siku tatu wanakuja wale watu, wanakuja pale, wameondoka hawajawaona maskini ya Mungu, na wakaondoka pale bila kuhudhuriwa dhara ya aina yote, wakaenda zao, na mwisho wa siku wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Muislamu, ukiona katika jitihada yako kadiri ukienda hali inakuwa ngumu sana, jitazame, uko katika mazingira sahihi? Kama uko hivyo, usiwe na wasiwasi, faraja ipo, usirudi nyuma hata kiduchu. Pia tunajifunza tena risala nyingine hapa, waman yaz'um annahu yuhibbu Ali ibn Abi Talib wa ala baitihi, na yote ambaye anadai kwamba anampenda Sayyidina Ali na watu wa nyumbani kwake, wa fi qalbihi shay'un tujaha Abi Bakr wa Umar wa Uthman, lakini ndani ya moyo wake mtu huyo anaonekana wazi ana chuki binafsi kabisa na uadui wakubwa dhidi ya Abubakari na Umar na Uthman. Naqulu lahu, namwambia anta la tuhibbu aliyan wa ala baiti, wewe Ali humpendi na wala humpendi watu nyumbani mwake kabisa. Bari'at minka dhimmatu Ali ibn Abi Talib wa dhimmatu nabii sallallahu alayhi wasallama, dhamana ya Ali kwako haipo, wala dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwako haipo. Kama unasema unampenda Sayyidina Ali na watu wa nyumbani kwake, unamchukia Sidiki, unamchukia Umar, unamchukia Uthman, nasema wewe ni muongo, kadhabta, umesema uongo, si kweli, bali wewe uko mbali kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini? Illa tansuruhu, ikiwa nyinyi mtashindwa kumnusuru, faqad nasarahu Allahu Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo hapa nani muhusika? Ni Siddiq akiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Vipi wewe leo utuambie unampenda Saidina Ali alafu huku umemchukia na ni adui mkubwa kwako wewe ni Abubakari, na unasema huyu ni katika watu wa motoni? Faniyadhu billahi min dhalika. Wewe umesema uongo, hauko sahihi kabisa, uko mbali na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal alimamu Ali radhiallahu ta'ala anhu warda anasema akimsifu Siddiq, watu hujigamba sana, lakini utawajua kweli hawa ni sahihi. Anasema thalathatun la yurafuna illa fi thalatha, watu watatu hawajulikani ila kwenye mambo matatu, utajua kweli wao ndiyo. Anasema Sayyidina Ali, la yurafu shujau illa fil harbi, huwezi kumjua nani shujaa ila kwenye uwanja wa mapambano, hapo utajua kwamba huyu kweli shujaa. Wala yurafu alhalimu illa fil ghadabi, na huwezi kumjua mtu mpole ila muangalie pale atapoghadhibishwa, namna gani anakuwa na reaction baada ya ghadhabu. Ulikwambia la taghdab, haina maana kwamba usighadhibike. Mwanadamu hakuna hivyo, lazima utaghadhibika, lakini reaction ya ghadhabu ndio haitakiwi. Hasara itakayozaliwa na ghadhabu yako ndio haitakiwi. Utamjuaje halim? Utamjua la yurafu alhalim illa fil ghadabi, wala yurafu siddiqu illa waqta alhaja, wala yurafu sadiqu illa waqta alhaja. Huwezi kumjua rafiki wa kweli ila wakati wa shida. Wakati wa shida yuko pamoja na wewe, unaumia na yeye ndio zaidi, anaumia kuliko wewe. Huyo ndo rafiki wa kweli, kinyume chake si rafiki wa kweli. Muislamu, wakati wote utakapokuwa katika jambo lako la kheri unalifanya, Allah akakupa mitihani, basi nakuomba masuala yafuatayo jiulize. Ukipata majibu basi usiwe na hofu, la tahzan. La kwanza jiulize, hal dhalamta, hivyo unapofanya wewe umedhulumu, unafanya sivyo? Jawabu ukisema la, kheri, endelea. Swali la pili jiulize, hal anta wathiqu fi uhudi llahi wa nasri, je, wewe unaamini ahadi ya Allah kwako na unaamini ushindi wa Allah kwako, unaliamini hilo? Kama jawabu naam, subira, endelea. Swala jingine ambalo jiulize, hal saaita lilifsadi fil ardi au lilislaha, juhudi yako unaifanya hiyo, dhamira yako ni ipi? Unafanya uharibifu katika dunia hii au unafanya matengenezo, unatengeneza? Swala lako jiulize mwenyewe hivyo, hivi mimi hivi nilivyo, natengeneza, unaharibu? Jiulize mwenyewe. Jawabu ikiwa hivi nilivyo mimi, juhudi yangu ni kutengeneza, si kuharibu. Swala la mwisho, sa'yuka lillah am li shahawa, hii jitihada unaifanya wewe, unaifanya kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya matashi ya nafsi yako? Ikiwa jawabu nafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, abshir fa inna Allaha ma'aka, jibashirie bwana, Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wewe. Waman kana Allahu ma'ahu faman alayhi, yule ambaye Allah yuko pamoja na yeye, nani atakuwa dhidi yake? Nani? Waman kana Allahu alayhi faman ma'ahu, yule ambaye Allah yuko dhidi yake, nani atakuwa pamoja na yeye? Waman wajada Allaha madha faqada, atakayekuwa amempata Allah amekosa nini? Kwa hivyo Abubakar Siddiq, Mtume Muhammad salama na Abubakar Siddiq na wote walikuwa katika hili, wote hawa majibu yake yote ni sawa sawa, hawajadhulumu, wanafanya kutengeneza, kuna watu wanaharibu, na hayo wayafanyayo wanafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, si jinginelo. Na hawa wako pamoja na Allah, inna Allaha maana.
Kwa hivyo aliyekuwa kinyume na hivi ambayo Allah yuko dhidi yake, katu hatomweza mtu wa aina hii. Hal anta ya akhi almuslim, hal anta tuthiq fi uhudillah wa nasri? Hivyo wewe juhudi yako unaifanya, lakal amal, una matarajio, una malengo, na je, hayo malengo yako unatarajia nusra na msaada wa Allah au kwa nafsi yako na akili yako? Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah, subhana man ba'atha Muhammadan bikitabi kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dhaw'in nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, ndugu watukufu waumini, hakika hijra hii ina mafunzo mengi sana kwetu, ni mwanga mkubwa sana kama tuna jicho la kuona watukufu wa Islam. Ndugu zanguni, miongoni mwa mafunzo ambayo mimi na wewe tunapaswa kuyachukua na kuondoka nayo, wale watu watano, Sayyidina Ali, Abdullah ibn Abi Bakari, Asma bint Abi Bakari, Amir ibn Fuhaira, Abdullah ibn Urayqit. Huyu Abdullah ibn Urayqit hakuwa Muislamu, kwa kuwa ni mtaalamu, ni mjuzi wa njia na ni mwaminifu, aliteuliwa kwenye kazi hii na akashiriki. Wote watano hawa wana taarifa, Mtume akitoka pale alipo atafikia wapi, wanajua kwamba yupo katika Gharu Thauri, yupo eneo hilo, na wanajua kwamba Makureishi wameweka dau kubwa, yeyote atakayetuonyesha wapi Muhammad sallama yupo au akatuletea hayyan au mayita, dau walioandaa ni dau kubwa, ngamia wekundu 100 atapewa. Wote hawa wanayajua haya. Hakuna hata mmoja katika hawa aliyejaribu kutoa siri apate dau hili. Kila mmoja kimya, ni wahitaji, ni watu duni, si kwamba wana uwezo mkubwa, lakini watu ambao wanahitaji, lakini walificha siri, hawakuweza kutoa siri hii kukamilisha dhamira hii na misheni hii. Muislamu anajifunza nini hapa? Kitimanu siri. Muislamu kuficha, kutunza siri ni sehemu ya mafanikio makubwa kweli kweli. Siri hii iwe ni siri yako wewe kama wewe, au siri hii ikakupa mwingine ili mambo yakae sawa, basi tuweze. Ama Waislamu wa leo tumekosa vifua katika jambo hili, hatuwezi. Ikitokezea watu wamepeana siri by mistake, pakatokezea mzozo baina yao, wakakosana kidogo, siri zote hadharani, mambo yote yanamwagwa hadharani. Hata makafiri wanajua kwamba hawa jamaa wana mipango hii na hii. Mtu anatoa hana wasiwasi wote, kisa kagombana na mwenziwe. Hivyo ndo sahihi. Mungu anatugomba ndani ya Qur'an tusifanye hivyo. Wala jirimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu aqrabu litaqwa.
Isikupelekeni ugomvi na watu fulani mkashindwa kufanya uadilifu. Idilu, kuweni uadilifu, wa aqrabu litaqwa. Hata kama amekuudhi amekukera, lakini nalo lilisema ndilo wakati wake ndio panastahiki, au ni siri hiyo. Sisi hatuko hivyo, hatutunzi siri, tunatoa waziwazi. Waislamu, miongoni mwa silaha za mafanikio ni kitimano siri, ni kuficha siri zetu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi, Sahihi al-Jami Albani anasema ni sahihi, nambari ya hadithi 943. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, istainu ala qadai hawaijikum bilkitimani, jisaidieni katika kutimiza misheni zenu kwa kuficha. Asemaye maneno haya ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Je, sisi tunalo hilo? Funzo kubwa ni hilo, na miongoni mwa mafunzo mengine tunayapata katika tukio hili hili, Mtume amekaa Maka miaka 13, Makureishi wakimuudhi, wakimtesa, wakimdhalilisha, na wao ndio wamempa amana azikamate. Alipoamua kutoka Maka kuja Madina na hama, hakusema mjitu imeniudhi, imenikera kupita kiasi, mali zao zote mimi naondoka nazo, si wapi. Hakufanya hivyo, bali kamweka Saidina Ali abakie nyumbani kwake kwenye kitanda chake. Madhumuni makubwa ni kule kutoa amana za watu itakapofika. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Waislamu tunahimizwa amana kwa wahusika, tuzirejeshe. Amana hii usiifasiri kwa maana moja ya kitu kama mali, sawa, ni sehemu ya amana kubwa hiyo, lakini pia amanatul ilmi, amana ya elimu, amanatul qiyada, amana ya uongozi uliokuwa nayo, amana ya dhamana yote ambayo Mungu ameiweka duniani hapa, amana hiyo itekeleze. Baba nyumbani ni amana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Amana utaulizwa hiyo. Kwa hivyo kila mmoja tunafahamishwa tufanye haya, na miongoni mwa silaha kubwa za kufanya hata adui ya kuone wewe kweli unamtakia kheri, hata kama jambo lake anastahili kupewa, amekuudhi, basi wewe utampa, hutozuia kwa sababu tumekereka. Hayo ndio waliokuwa naye wenzetu. Ukisikia salafu hadhihi umma ni hawa Mtume Muhammad sama na maswahaba zake. Sisi tuna tabia na mwenendo huo ambao wenzetu waliokuwa nao kwa juhudi kubwa kama hiyo. Ndugu zangu, na miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata katika jambo hili, mbali na asbabu na tawakkul ala Allah, kukamata sababu na kumtegemea Allah tabaraka wa taala, lakini kitimanu sirri, kumweka mtu sahihi pahala sahihi, kurejesha amana kwa wahusika wake, atadhiyatul jada, Waislamu kujitoa kwa ajili ya Allah ni swala muhimu kweli kweli. Sayyidina Ali anajua kabisa kuna hatari kwake imeelekea, kwa ajili ya Allah amejitoa. Sayyidina Abubakar anajua sasa kuna hatari kwake imeelekea, kajitoa. Abdullah anajua mimi hapa nilipo kuchukua taarifa kuzipeleka pale, nikijulikana itakuwaje, lakini kwa ajili ya Allah kajitoa na jambo hili kalifanya, hakushindwa. Sidiki kadhamini safari yote, mali yake na nafsi yake ametoa kwa ajili ya Allah, wala hakuwa na wasiwasi wote. Kuanzia yule muonesha njia, yeye ndio mwenyewe, chakula, vipando ni yeye mwenyewe, mpaka wanafika safari yao, kajitolea yeye na familia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina amanu walladhina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah inna Allaha ghafurur rahim. Walioamini na wakawa tayari kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao wanataraji rehma za Allah tabaraka wa taala, na Allah ni mwingi wa huruma na mwenye kusamehe. Yako yote utasamehewa kwa sababu ya kujitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'daa din. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل.